Tuko vizuri?
Niko poa sana mdogo wangu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Tajiri kainua mapanga. Liwalo na liwe, tunawaambia liwalo. Liwalo. Tumeinua mapanga. Huu ni msimu wetu Simba Sports Club. Tumeamua. Tumekaa na bodi ya wakurugenzi, tumeamua. Tunarudisha heshima yetu. Kaeni mkawa kula. Wametuchezea sana, wameshika sharubu sana. Huu ni msimu wetu mdogo wangu.
Msimu wa kuchukua ubingwa.
Usiulize taarabu, huu ni msimu wetu. Ubaya ubwela. Yaani kila alotendea dhambi sisi, kila alotendea dhambi yatamkuta. Umesikia washaanza kuvurugana. Kila alotenda dhambi inakula kwake.
Kwa hiyo zile vurugu ni malipo.
Nakwambiaje? Malipo ni hapa hapa duniani. Ubaya ubwela, tushaamua. Simba tumeinua mapanga. Simba tumeinua mapanga, liwalo na liwe. Liwalo na liwe, ubaya ubwela. Wametuchezea sana. Wametuchezea mwaka huu, iwe mvua iwe jua. Yaani walipokanyaga yao wameka unyayo, sisi tunakanyaga tunaweka unyayo. Liwalo lolote watakalofanya sisi tunafanya. Tumeamua. Tajiri kainua mapanga.
Mo Dewji.
Mo Dewji kainua mapanga juu hivi. Alafu tunakwambia ubaya ubwela. Na tuna jezi kali. Na kwanza kwenye msimu wa jezi, hii jezi haijawahi kuzinduliwa Afrika Mashariki. Simama.
Mwamba.
Simama njoo.
WDC.
Njoo SUNDLAND.
Nakuja baba.
Njoo hapa SUNDLAND.
Only one.
Huyu hapa SUNDLAND the only one. Na hakikisheni. Nimekaa nimezungumza na SUNDLAND. Nilimuita kama mtu wa Kigoma lakini nilimuita kama mwekezaji. Nilimwambia maneno mawili. Tumechoka kunyanyasika, tumechoka kunyooshewa vidole, tumechoka kuambiwa hawa nao. Akanambia DC, DC nasafiri. Na kwenda kutengeneza jezi zenye viwango. Mtanzania yote akivaa anaweza kwenda kokote, na niwahakikishieni hii jezi hata Ikulu inaingia. Hata Ikulu inaingia, ndio maana tunakwenda kuizindua mbugani. Nia na mazumuni kuonyesha uzalendo, kuna support Royal Tour ya mama alofanya na sisi tunaenda kusupport utalii wa ndani. Lakini SUNDLAND ameniambia kitu kimoja. Leo baada ya kuzindua maduka yote ya SUNDLAND, jezi zitapatikana. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mtoto mdogo hana mambo mengi.
Sio tu maduka ya SUNDLAND, yani jezi zitapatikana Tanzania nzima leo.
Ndio. Sikia kauli hiyo. Tanzania nzima
Leo.
Leo.
Kwa shilingi ngapi?
Price msemaji atasema.
Atasema.
Lakini Tanzania nzima, Dodoma zitakuwepo, Mwanza zitakuwepo, Arusha zitakuwepo, Kigoma zitakuwepo siku hii ya leo yani.
Mwanza, Kigoma, Ndio. Sikilizeni SUNDLAND. Na leo tupo ndani ya SGR.
Kwa hiyo tumejipanga.
Tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Kibegi nacho mimi ndio nimekabidhiwa.
Kibegi nacho, hii ni dhamana.
Dhamana kubwa nimepewa. Jamani, niwahakikishieni.
Kabisa.
SUNDLAND namna alivyojipanga, msije mkachukua mazoea. Huyu mtu kawekeza. Ninaposema kuwekeza kawekeza. Na huu msimu niwaambieni, nawahakikishia. Nawahakikishia. Tusipochukua ubingwa mimi mnipige mawe nife. Msimu huu tusipochukua ubingwa Simba Sports Club tusipochukua ubingwa mnipige mawe, nitasimama pale Kariakoo mnipige mawe mkanizike.
Simba Sports. Ubaya ubwela.
Nasemaje? Yes, nawaambieni. Tusipochukua ubingwa, narudia tena mnipige mawe. SUNDLAND, wewe utasimamia mazishi yangu.
Wanasema unatoa ahadi sana lakini hautekelezi.
Sasa na uhakika na timu yangu, na uhakika na umoja tunaotengeneza viongozi, na uhakika na vijana. Ndio maana nina uhakika na timu yangu. Usajili maana yake wa maana umesimama. Umeshapata? Na nimeambiwa Misri huko wanachofanya wanachafua. Misri imesimama. Wanauliza hii timu ya kweli ya Afrika Mashariki? Wanajiuliza namna uchezaji wao ulivyo. Mimi niwahakikishie ndugu zanguni, ubaya ubwela. Yaani kila aliyotenda dhambi itamrudia. Sasa hivi walitunyoshia sana vidole, walishika masharubu. Tumeamua kuinua mapanga juu. Hatuhitaji masharubu. Niko na tajiri SUNDLAND is the only one. Leo jezi zinapatikana.
Nchi nzima.
Jezi zinapatikana.
Nchi nzima.
Kijana mdogo.
Msimu huu tumeona kwamba jezi hazijavuja mpaka sasa hivi.
Sasa wewe Ndo ujue SUNDLAND ana management.
Nini kimefanyika?
Muulize SUNDLAND.
Nini
Anauliza nini kimefanyika mpaka jezi hazijavuja?
Mara nyingi tunaona jezi huwa zinavuja siku moja wiki, lakini kwako mpaka sasa imekuwa kimya. Nini mlikizingatia zaidi?
Hapana, kuvuja kwa jezi, tumeona jezi ya Manchester United imevuja. Kwa hiyo ni hakuna ubingwa, hakuna kusema eti umefanya nini, lakini ni tunajitahidi tu hivyo yani. Lakini timu kama Manchester jezi inavuja miezi 6 kabla haijatoka. Timu kama Arsenal jezi inavuja miezi 4 kabla haijatoka. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hiyo
DC katuambia jezi inaenda mpaka Ikulu, yani ukivaa unaingia hadi Ikulu.
Unaingia.
Kitu gani umekizingatia zaidi kwenye jezi ya msimu huu?
Sasa watakuja wasemaji watazungumza. Unajua mimi
Lakini quality ni ya hali ya juu. Mtu wa maana, quality ni ya hali ya juu. SUNDLAND niko naye, ni kijana mdogo, kaamua kufanya makubwa kwenye msimu huu. Huu msimu wa kwetu. Mwana Simba wote kokote alipo, kama alikuwa anakaa anatembea kinyonge, anyoshe. Kwanza tajiri kainua mapanga. Mo kainua mapanga. Salim Tageni kaweka ubapa juu hapa.
Kwenye kwapa. Ubapa ukiweka kwenye kwapa maana unainuka ofisini. Hawakai ofisini tena. Sasa hivi kila wanapoingia tupo, poli tupo, chaka tupo. Tushajua machaka walikuwa wanaingia na sisi tunaingia. Chaka walilotoka na sisi tunatoka.
Yanafikika.
Yanafikika. Tushaamua. Nimemwambia Salim Tageni usikae ofisini. Akaniambia sikae ofisini, mapanga kainua. Kwa liwalo na liwe, huu msimu wetu. SUNDLAND sambaza jezi.
DC Ali anaweza akaperform kwenye Simba Day kama ilivyoperform mwaka jana.
Subiri, msemaji atakwambieni. Unaweza kushangaa na shushwa Fally Ipupa pale. Anaweza kashushwa.
Wenye mpango wa kutengeneza jezi fake.
Niwaambie tu kiama chao kimefika. SUNDLAND kajipanga. Hizi jezi za msimu zina pin code. Yaani ukinunua kuna sehemu inasoma mtu fulani kanunua jezi. Sasa wewe njoo na jezi zako feki ukione cha moto. Na safari sio kukamatwa eti upate dhamana. Tunasema wewe ni mhujumu uchumi. Kesi ya mhujumu uchumi haina dhamana. Miaka 30 jela au kifo. Sasa chagua liwalo na liwe. Huyu ndio mzee ambaye alituasisia Simba Day. Unalijua hilo? Alituasisia Simba Day. Huyu ndio mzee ambaye kila jambo linalotendeka anaumia ndani ya nafsi yake. Mzee wangu, nikuahidi kitu kimoja. Huu msimu wetu ubaya ubwela, tunavunja ukimya. Tumeamua liwalo na liwe. Mzee wangu, nataka ufurahi hata ukitangulia mbele haki uwe na amani. Mzee wa maana, mtu wa maana huyo hapa. Unamjua wewe?
Namjua.
Dalali unamjua?
Namjua mzee Dalali.
Unamjua?
Namjua
huyo hapa, Simba yake. Tuko naye mji kasoro bahari. We ni nani? Huu tumeinua mapanga. Shabiki wa Simba kokote ulipo, tumeinua mapanga. Mapanga juu, liwalo na liwe tumeamua. Liwalo liwalo na liwe. Tajiri tumwambia inua mapanga. Tajiri kainua mapanga. Huu msimu wetu. Tunachozingatia sisi ni weledi, jezi za kiwango cha juu, uongo? Jezi za VVVIP. Toka tumepata uhuru nimeambiwa na SUNDLAND kuwa hatujawahi kupata jezi zenye thamani au zenye mvuto kama hizi. SUNDLAND amenihakikishia kuwa historia inakwenda kuandika toka tumepata uhuru. Hizi ndizo jezi zinakwenda kuandika historia mbugani. Jezi za kiwango kikubwa cha juu. CEO, kwanza ni kushukuru kwa utendaji wako. Mungu akupe maisha marefu.
Amen.
Nafikiri mapanga mlioinua yanatuonyesha kabisa nia yetu ya msimu huu. Liwalo na liwe. Baba wakiinua, wakiweka mguu na sisi tunaweka. Wakiinua unyayo na sisi tunainua unyayo. Wakilala kushoto na sisi tunalala kushoto. Kulia kulia. Ubaya! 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 Zambi imeanza kuwarudia kule wenyewe sasa hivi.
Wanatafunana.
Wanatafunana na Na nishampigia jaji mkuu mahakama ifanye itende haki.
wenyewe kwa wenyewe na bado.
Ubaya! Ubaya! Ubaya!
Ubaya!
Unajua hao wanajua thamani ya Simba. Wanajua mtu wa maana kabisa.
Ubaya ubwela tumeamua kuinua. Vipi?